Ndiyo ndugu zangu, leo hii nimeamua nataka kuelezea jinsi gani nilivyoingia kwenye game, lakini sio tuseme kwa nini, jinsi ninavyo interpret ni jinsi ninavyofafanua forex au jinsi ninavyoiona forex kutokea kwa African Central Views. Kwanza najua kila kitu ni nishati, everything is energy. Kwa hiyo kama kila kitu is energy, hizi trading au hii chati ukitizama ina move ki wave wave, au sio? Yani kwa mawave inatembea kwa mawimbi, yani mawimbi, na nishati inatembea kwa mawimbi au kwa mzunguko, inatembea kwa mawimbi au kwa mzunguko. Ndio maana forex inadili sana na pesa. Pesa wanahitaji, wanaita currency. Currency ni nini? Si mawimbi. Kwa hiyo nikaona okay, kama ni mawimbi, na hiyo yote ni kwa sababu Medu Neter ndio imenisaidia kuona hivi. So Medu Neter inaongelea kuhusu kila kitu ni alama, kila unachokiona ni alama, na alama ina dalili na ina dalili, ina alama na ina indication, kila alama. Kwa hiyo sasa kama kila alama alafu kila kitu ni picha, ni Medu Neter, na kama kila kitu ni energy, jinsi gani ya kukamata mawimbi haya? Yani unatembea na mawimbi, yani you are joined the wind, nini, unaenda na kama vile watu wanavyosafu wale. Okay, so jinsi ya kujua ya kusafu kwenye mawimbi ndio spiritual ikaniconnect me, ikanambia kinachotakiwa kama Medu Neter anakufundisha kama kila kitu ni alama na kila kitu ni alama, kina dalili na dalili zake ina dalili na ina alama na ina ishara. Kwa hiyo ile alama ni ishara, ndio dalili. Sasa basi itajuaje? Rahisi tu, angalia alama, soma alama, zile alama zitakupa dalili na mwelekeo. Kinachotakiwa ufahamu alama, kwamba alama hii inakwambia nini na alama hii inakwambia nini, kwa nini. Kwa hiyo baada ya kufahamu hilo, halafu unasoma, unaangalia dalili, dalili zake ni zipi? Dalili, ukisoma dalili basi unaweza kudandia kwenye mawimbi haya. Kwa hiyo ndio nikachukua muda kusoma. Kwanza nikaanza na alama, alama hii inasema nini, inamaanisha nini? Je, nitajuaje kama alama hii inaniambia kitu fulani? Naambiwa dalili, Dalili zake kwanza, ukishasoma alama dalili kwa unajua kitu gani uchukue, we wimbi uliingieje, yani uingieje kwenye wimbi. Rahisi forex kwa kusema kweli ni rahisi ukifahamu, lakini kama uifahamu ni psychological warfare. Hii ni vita. Kwa nini vita? Kwa sababu mfumo huu tunao trade ni mfumo wa capitalism, na mfumo wa capitalism unaufahamu tabia zake na ajenda yake. Ajenda yake ni kufanya watu waabudu pesa. Pesa, pesa ndio kila kitu. Wakatengeneza ni currency, wakaiorganize, wakaipa mfumo, wakaipa principles and laws, kwa sababu wazungu wame understand kutoka kwa kutusoma sisi mababu zetu wa Egypt au Kemet. Wahenga wametuachia maarifa ya ulimwengu huu, jinsi gani ya kuendesha maisha yote ya kibinadamu mpaka kwenye serikali, kwenye na jamii na jumuiya, mpaka kwenye family, mpaka kwenye ukoo. Kwa hiyo hawa wameelewa, wamesoma, wameelewa, hawajaingia kindani zaidi kwa sababu hawawezi kuconnect na Ra au jua, hawezi kuconnect na mwezi. Maarifa tuko nayo sisi watu weusi. Kwa hiyo wakasoma wakaelewa, kumbe kila kitu organize, ukiorganize principle and laws, ukisoma hiyo unakuwa unapata nguvu fulani, na nguvu yako ukiwa wewe sasa inabidi, kwa sababu wewe ni nature, wewe ni nature, yani wewe ni nature, wewe ni nature, wewe ni kama mwewe, wewe ni kama kunguru, wewe ni kama mwezi, wewe ni kama nyota, wewe ni kama jua. Lakini kuna principles zake ukizifahamu unaweza kuungana wewe pamoja na jua na mwezi. Uwezo huo peke yake ni watu weusi peke yake ndio ambao wako nao. Mzungu analifahamu hilo. Basi turudi kwenye mfumo wa capitalism, wakazigeza hizo information alafu kwa principles, ndio maana wanaita currency. Currency maana yake ni mawimbi, mawimbi. So sasa, ndugu zangu, nataka kuangalia kuionyesha hapa jinsi gani nimeunganisha kila kitu, halafu naingia kwenye matrade zangu. Hizi ndio trade zangu nazochukuaga. Kwa hiyo sasa, hii ni trade moja ambayo niliichukua kapata 1 to 1, lakini nitaelezea what's going on here. So tunaanza na mwezi. Nitatoa video ya jinsi gani ya kuploti. Nafikiri nimedokezea, lakini kuna video ambayo ya kuplot hizi key levels, key levels. Okay, so hii ndio trade nimeichukua base ya ukaja kwa mwezi, nikaangalia hapa, naona mimi inanipa bearish tu. Kwa hiyo mimi hapa naangalia opportunity za kununua tu. So what I do, kuja mwezi kuona aha, ni bearish bado eh. Kwa hiyo wanunuzi wako ndio wako wana control the market, au sio? The sellers wana control the market. So baada ya mwezi nikarudi wiki, nikacheki what's going on wiki, sababu mwezi kumbuka, tunaangalia chart Candle pattern mwezi, candle pattern. So tunaona kwamba wanunuzi bado wako na nguvu. Alright? Hakuna chingine nyingine ni nini? Nyingine hapo unaweza kuita double bottom ya mbali sana, you know, the huge long double bottom. Okay? Hiyo ndo nimeona hiyo. Baada ya kuona hapo, okay, so lakini the majority bado ni nani? Ni the seller, lakini hapa kuna potential ya huu mzigo kupanda. Hapa wanunuzi wanaweza kushika, wanaweza wakaibuka kwa sababu ni rahisi sasa hivi bei. Unaona hapa ni rahisi, unaweza ukanunua Swiss franc. Hapa ni rahisi uweze kununua Swiss franc. Kwa hiyo dola na climb, dola inashuka hapa maana yake. So baada ya hapo kuona kwamba bado wanunuzi wako kwenye control, lakini no sorry, wauzaji ndio kwenye control, wauzaji ndio kwenye control, lakini wanunuzi wanaweza kujitokeza kwa sababu hii level ndio hii mwanzo. Tukiangalia kwenye mwaka wangapi, mwaka 2011 walikuwa mabaya walikuwepo hapa, hii ngoma wameweza kui push back. Ona hii yote ilikuwa ni bearish, wakai push back mpaka hapa, kai push back wa buyers wakachukua control wa buyers, ngoma ikaenda juu, imeenda juu, imeenda juu mpaka mwaka 2017, lakini ikawa mabaya bado. Of course overall ukiangalia ni seller, lakini mabaya hapa ndio amechukua over, au sio? Halafu sasa mwaka huu 2025 imerudi tena usawa ule ule, unategemea nini tena? Hiyo ndio jinsi ninavyo forecast au kutabiri bei itaenda wapi. Of course kuunganisha na mambo mengine ya ukiamua kupanda zaidi ukiunganisha na fundamental basi unakuwa uko juu zaidi. So baada ya kugundua hicho nikarudi wiki, inanionyesha nini? Inaonyesha kuna wanunuzi wauzaji, wanunuzi wameingia nini, wapo nini? Je, inakuwaje? Kiangalia hapo bado sijaona chochote. Kwa hiyo ngoma tunajua, ila kuna ishara. Kwa sababu gani? Hiki hapa tayari ni the wanahitaje the pin bar, the pin bar, the pin bar tuko nayo wiki. So wiki nayo tunatizama chart, candle pattern na chart pattern. Okay. Ishara ni ile ile of course ya nyuma miaka hiyo, tuko katika level ya wauzaji, lakini ishara bado sijapata zozote kwa kwamba wanunuaji wako ndani. Nikija daily na cheki nako kuna nipaje, bado sijapata ishara, sijapata nembo yoyote kuonyesha hapa. Nategemea labda inipe double bottom ya huko sasa kwa current price action inipe alama yoyote ile, pattern yoyote, halafu nipate dalili. Kwa sijaona. Kwa hiyo akili yangu bado inanipa ni sales. So nikarudi 4 hour, 4 hour nikacheki, yes, nikaona hapa ngoma imekuja imetupa lower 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 high lower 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 high hapa ikatupa kama iko fulani low hivi, lakini bado si amini amini. Ufu, ikapanda ikatupa low, bado mimi naita lower lower au unaweza kuita high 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 high, alafu lower high inatupa tena iko high, halafu hapa baada ya kutupa iko high nikaona okay, dalili hiyo, dalili hiyo.
Kwa hiyo nipate ishara tu, ishara zake ambayo nipate dalili tu, dalili nikiona wauzaji wakiingia tu basi. Kwa hiyo nikapiga zangu, niko na nini nyingine, nikapiga zangu counter trend line. Actually it was somewhere here, yes, it was it, I put it like there. Nilichukulia kwa 4 hour. So matumaini yangu ni kwamba ni kitu ishuke ije ipige iko high hapa, ndio na kwa sababu hapo iko highs, kwa hiyo ina maana consolidate. Kwa hiyo consolidate najua na nina matumaini na ninavyolenga hii ngoma inakuja direct hapa. Kwa mimi nikaingia nikachukua short hapa na hii candle hii ilivyofunga hii kubwa na nne, nikachukua short hapo moja nikaweka stop loss hapo, target yangu ikawa down hapa. Hiyo target yangu ya kwanza nimeingia nini mbili ya pili stop loss yake nikaishusha kidogo kwa chini, kwa hiyo nikawa na 1 and 3 1 and 1 1 and point 7 alafu 3 3 3.37 ya pili ngoma ikaenda ikaishia hapa. Hii ya pili ni ngoma ni 1.88 karibia 2. Hii nyingine hii ikawa ni 1 to 1. Sasa basi, japokuwa na uzoefu, lakini wakati mwingine kuna vitabia ambavyo ndio napenda waanzaji msiviingize vitabia ambavyo kuja kutoka kwake na kwa gani ni kama shida shida fulani. Unajua kitu kishenga katika subconscious yako ile kutoka ile inakuwa kovu fulani hivi. Kwa hiyo everything una image unafanya una engage, kwa hiyo so kuna vitabia ambavyo, tabia moja tamaa na kujiamini sana, sababu hapa ningefunga hata moja kwa moja. Nimeona kitu kimekataa kushuka, lakini nikajua hapa ikikataa kushuka, nikapiga trend line yangu nyingine, counter trend whatever, ikikata hii naweka na narudi kwenye break even, alafu nasikilizia goma, alafu kama vipi ikipatana indication, kwa sababu hapa itakuja kupiga triple tops, triple tops imeshindwa ku break hapa juu, ina maana idea ni ile ile ya kuja hapa chini piga double top ichecheze kidogo, toka hapo kama wanunuzi tena, kwa sababu hapa ishaonyesha wanunuzi wako kwa kasi, wako hapo, wanunuzi wapo kibao hapa. Kwa hiyo hii ngoma inarudi tena hapa. Kwa hiyo ndio nikachukua hii kajua itashuka moja kwa moja, lakini soko ndivyo lilivyo, hali nini. Kwa hiyo tabia kwamba ningekubali tu kufunga hata mbili, lakini ndio hivyo mambo mengi na nini kwenye simu njiani, so ningefunga tu nikachukua faida yangu moja kwa moja, na ile nyingine nikaweka break even, ningeshuka hapa tena narudi tena na kitu chingine. Kwa hiyo hii ndio trade ambayo nimeichukua, nimeshindwa kufanyaje kuchukua faida hapa, nimeleta matamaa na nini, lakini nikaweka break, nikachukua zote zile break, nini stop loss, nikaweka break even. Kwa hiyo sijapoteza chochote, ila ni yani soko limenipa afu likachukua baki. Hiyo ndio story ya soko lilivyo. Kwa hiyo hiyo yao ni masomo ya kwenye risk management. So trading ina mambo mengi, lakini unaweza mwenyewe ukatengeneza yakawa simple tu, ni vitu ambavyo visikusumbue wala nini. So trade idea ya trade ni ile ile, Nitachukua trade nyingine hapa na nitamionyesha na utasubiria mpaka matokeo iwe win or loss, lakini nini nafikiri tunasema analysis zangu ndio zile zile nimesimama nazo vile vile kwamba ili soko watarudi tena kwenye wauzaji hapa ili iweze kupiga double bottom or wherever in, kwa sababu daily ndio naiamini sana, na daily mpaka sasa hivi haijanionyesha double bottom wala triple wherever yani. Okay, alafu vile vile ukirudi wapi hapa, rudi kwenye 15 na 1 hour, 1 hour. So na kama kidesign kama hata lakini double top, double triple double okay, lakini hata head on shoulder vile vile kwa mbali unaweza kwa masaini hapa ishara zote, saini zote kwamba hii kitu inashuka cha, japokuwa haikunini imefikia hapa, kuna wanunuzi, kwa sababu hii ni level ya wanunuzi pia, usisahau hii hapa level hii level hii ya wanunuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngoma ilikuwa inashuka hapa hapa, wanunuzi wakajitokeza, ngoma ya ikapanda, wakaweka iko, wakashuka tena, wakajaribu kubreak, wameshindwa hapa, wakashai kabisa, wanunuzi waka overtake, wakafika hapa tena wauzaji hapa walikuwa wako strong, kufika hapa tena wauzaji nao wameingia, wamepandisha ngoma pake, wameshindwa kubreak. Kwa hiyo hapa wanashindana sasa, okay, mnunuzi na muuzaji hapa atakapochukua control mtu ndio goma linaenda upande huo wote popote pale, lakini ndio maana nasubiri alama alafu na indication ya. Kwa hiyo kama hapa alama ishanipa yani technical zote hapo bwana inaambia goma inaenda chini, unaona. Kwa hiyo idea ni ile ile, so hii ndio trade ambayo na anticipate mimi nataka kuja kuchukua na dakika 15, lakini hapa mpaka i nini break trend line tena i break kwa kasi kendo kubwa, alafu yeah, hapo ndio naweza kuchukua ambayo anticipate short like let's say here, nikiweka stop loss yangu hapa hivi, nichukue goma mpaka wapi hapa kwanza nini 1 1. Sasa hivi sitaki kurudishia chochote, 1 to 1 kwanza, naweka faida break even, the rest naacha goma lishuke mpaka wapi? Mpaka ile low ambayo ndio iko hapa, ile low hapa nitachukua 1 1 to 2.78. Okay, na hapa nitariski nini? Nitariski 2% kwenye trade. Kwa hiyo ndio idea yangu ya hii trade na currency au forex. Na pia kitu chingine naweza kusema kwa nini tunapenda forex, kwa sababu forex ndio financial market yenye pesa, wenye mzunguko wa pesa nyingi dunia kuliko soko lolote lile. Forex iko na $5.5 trillion mzunguko wa pesa kwa kila siku kwa masaa 24 yale. Hakuna soko jingine lolote ambalo lina mzunguko wa pesa huo, na kila mtu ana participate. Hata wewe ukinunua kitu, ukichange kama ni kisafiri, unachange hela yako kwenye kutoka kwenye ile na pesa kwa ile nchi ambayo unaingia hapo, pia una trade. Ukaenda sokoni ukinunua vitu una trade, kwa sababu hilo ni pesa. Wewe umeenda kufanya nini? Mkusanyiko au mzunguko wa pesa. So trading ni kila watu wana participate. So nikaona kwa nini watu wengi, kwa nini na sisi tusi participate lakini tu benefit from. So ndio hivyo, wajanja watu wengi wameamua kuingia forex na forex inalipa ukifahamu, alafu ukiwa na subira subira tu, alafu usiwe na hiyo kitu kingine kama nimekuonyesha hapo tamaa. Unaona, hiyo ndio maana kuonyesha live tamaa jinsi inavyokuwa na kufanya watu mwingine wafaje, unapata hela lakini unazirudisha sokoni. Lakini nimecheza kwa sababu na ufahamu wa soko nalielewa, na alafu Yeah, risk management, unaona bwana. Risk management. Kwa hiyo hiyo tutaona mpaka sasa hivi mpaka mwisho kama nitakuwa nimechukua, tutaona matokeo yake, na iki break up ndio itakuwa mambo ya option nyingine. Okay, kama iki break juu juu huku tuta consider tena ku evaluate, lakini pia nategemea hapa hii bei inaweza kupanda at least mpaka hapa hivi. Ngoja nionyeshe vile alama nataka kuonyesha. Okay, yeah. So the price hapa yani itokea hapa ije ifill hii at least kidogo hii imbalance na expect ya anytime. Kwa hiyo idea zote ziko nini, wanasemaje, options zote zipo mezani. So hiyo ndo idea yangu, na niko na idea pia nyingine, lakini the same idea yani, what is it called, nita analyze labda nini nyingine, tuangalie pair mbili, alafu najua video itakuwa ndefu kidogo, lakini najifunza kitu yani. Jifunza kitu. Huyu hapa US CAD, hii hapa tayari ishanijibu vile indication zote ishapata. Idea ni kama ile tu downtrend, ila huyu hapa na story tofauti. Okay, tutachukua haraka haraka, sitaki kumiboa sana. Huyu hapa huyu US CAD hizi. Naweza kutoa michoro yote alafu nitachora tena. So US CAD bwana, tunaona hapa natupa lower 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 high, iko high au sio bwana? Iko high hapa, akafanyaje? Kapanda. Kwa hiyo hapa iko consolidation, lakini consolidation kubwa hii, tofauti na sio kama sali moja. Sasa hii consolidation yake kubwa hii. Kwa hiyo hii unaweza, yeah, it's easy to, unaweza kusema rahisi kutabiri. Kwa hapa tunajua tunakuja at least kwenye hizi low hapa hiyo kuna, okay, let's do this. Hapa nimechora nini? Hiyo ni major level hii. Okay. Major level hii. Major level. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona distance.
Kazi ya okay, kile iko poa, naona sababu headphones zangu kama zime turn off, sio kaona kama na record alafu hamna sauti. So hapa kuna hii major level hii hapo kote hii pia, kwa sababu gani? Kwa hiyo hapo unaweza kusema high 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 low high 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 low high high iko high low low, lower high low lower low iko low hapo iko high iko high, naweza kusema iko high, iko high of course, ikarudi tena mpaka iko low high high, so haielewekeleweki yani. Kwa hiyo hapa ina consolidation kwa sababu haielewekeleweki inafanya nini, tofauti na hii lower low low high low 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 high low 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 high low low high high iko low high low low high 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 low high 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 low high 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 low lower low iko low iko high, isiona. Kwa hiyo hapo ukiona changanya kama ujue iko consolidation, unaweka zako box zako mbili juu na chini, ah, okay, consolidation. So as I been said, hapa tunaona kunaweza kuwa kuna resistance, inaweza kuwa kuna ununuzi kweli hapa. Yes, tunaona hapa ngoma ilivyofika hapa, ngoma ilivyofika hapa, boom, sababu hapa kulikuwa na consolidate kidogo kidogo, wana na wauzaji, lakini wanunuzi hapa kwa sasa hivi ndio hapa ni wauzaji wamefika control, alafu hapa ni wanunuzi nao wameshika control mpaka hapa. So hapa kama kulikuwa na nini na tumesema kuna support hapo. Tunarudi kwenye baada ya mwezi tunakuja kwenye weekly, au sio? Kwenye wiki tunaona vile vile, lakini wait, hapo kuna vitu vingi tu hapo. Kuna hii wanaita ilikuwa imbalance order block, alafu ya unasema pia iko low, right, iko low, alafu baada hapo iko low na upande huu pia tupiga kama kiko low fulani hivi. Tukija daily tunaona yeah, ni kama bado downtrend sababu haija break hii high. So tukiweka trend line yetu inatuambiaje? Imeshavuka au unasemaje? Hii hapa kidogo tricky kuchora, sijui tena, lakini hapo ndio kusema bwana, bado haija break. So alafu kuna resistance ya hapo kuja hapa nashuka hapa napo inanibabaisha kwa sababu gani? Haijapiga lower lower wala lower high. Unaona? Lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower iko high, haijapiga lower low, iko high. So iko high ina maana ita push. Ikipush hapa kuna trend line ingepasua kwenye trend line hapa, ingetoboa hapa, ingekuja hapa kwenye Resistance, lakini haikufika. Inasemaje? Haijafika, afu inanipa ishara ya kufaje, kama vile ina melt inaenda chini, inaweza kuja kwenye hii low hapa, iko low au ika break ikaja moja kwa moja down. That is what I anticipate. Sababu imenipa ishara zote kwamba haitaki kwenda juu, bado inataka kushuka chini, labda inataka kushuka hapa au endelee na safari chini, kama tulivyoona kwenye, sababu kuna potential hapa, sababu kwenye hii support, unaona hii kwenye nini level hii down hapa, anticipate pia iko nayo. Kwa hiyo unakuwa na idea zote, sio kwamba eti una marry unaoana na hiyo idea yao kwamba hii inaenda chini tu, inaenda chini au inaenda juu, inaenda juu tu, unaona. Kwa hiyo unakuwa na pande zote mbili, unakuwa usha anticipate, unakuwa anticipate tu alama, unasoma alama zako na dalili, basi hapo shamsha dalili. Kwa hiyo dalili inakurudi kwenye 4 hours, kwenye 4 hours sema niko na strategy nyingine tu za kuingilia. Hii sio moja, mimi kuna mbili tu ambayo natumia, ambayo kidogo nazo ziko consistency kwangu mimi kwa style yangu nayo trade. Lakini hapa na namba moja ya counter trend line ndio naamini sana, ambapo kwangu mimi ninavyo trade mimi, yani aina yangu mimi, kwa sababu kila mtu ako na aina yake na style yake ambayo ya kutrade. Mimi style yangu nayo trade hii counter trend line ndio inanipa consistency na sana kuliko nyingine zote, na kiunganisha mambo mengine, lakini sio tu trend line, kiunganisha na techniques nyingine. So hii hapa nayo pia ni what I say opportunity ya kuja hapa, kuja hapa chini. So nikija kwenye 15 minutes sijaona kusema ningesubiri inipe high high hapa nini pullback tu, nasubiri pullback basi, naacha ngoma i flow down inipe pullback, inipe pullback, naingia naenda nayo chini huko. This is what I'm waiting for. Lakini wiki hii, kesho Alhamisi, no, kesho Ijumaa, kesho Ijumaa we see, maybe inawezekana tukaingia kesho au Jumapili hivi, ikifunguliwa soko tutaona movement, kwa sababu kesho mara nyingi soko Jumamosi ni Ijumaa, watu wanachukua faida tu. Kwa soko mara nyingi Ijumaa inakuwa ni selling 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 selling, jinsi ilivyo ingenipulia back au hata hapa kwenye, kwa sababu hii ndio ime break, right, ime break hapo, iki nirudi test kuonyesha kwamba naenda chini, nachukua hapo, nashuka nayo hapo one point whatever, I don't care how much sasa hivi na get, yani ratio of course my target ni hapo mpaka wapi? Mpaka hapa kwenye hii low inaweza ikaja hapa. Kwa hiyo inaweza kuja kwenye hizi low hapa, ikibreak hapa tunayokuja hapa. Kwa hiyo badala ya kuishia pale tu naweka nini, naangalia naweka break even moja nachukua, afu nyingine na target hapa, toka hapa na target hapa. Au ikibreak trend line hapa najua inakuja hapa, ikitoka hapa ikibreak hapa basi ujue ni trend changing, yani changing trend. Ikibreak hii hapa high break ime kwenye daily hii trend hii mwisho imeishi hapo, inarudi zake juu. Mpaka sasa hivi naona bado inakuja chini. Kwa hiyo chini potential hii level, kutoka hii level inakuja level hii hapa. Ikibreak hii level, ikibreak kwanza hii level inakuja level hii, ikibreak hii level inakuja level hii. Kwa hiyo price moves nini kwenye level kwa level, level kwa level. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana kwamba kuna ushajifunza kwenye level, ushajifunza sijui ya Dalili, alama, pattern zile, alafu kwenye candle, so kuna components nyingi ukizifahamu hizo, ukiziweka pamoja tu, ndio maana trading inachukua muda, sio kwamba tu ni kitu cha miezi 2 au 3, inaweza kuchukua muda miezi 6, 7 mpaka mwaka, wengine miaka 2, wengine na kuendelea. Yeah. Tegemea, ndio maana sitaki watu wengi wanaojifunza waingie kwenye hizo habit ambazo mimi niliingia kidogo, ndio ikanikuta wakati mwingine inacheza kwenye game bado iko kwenye kichwa, yani wakati mwingine nafanya natoa decision ambayo naona hapa sasa sema uzuri jinsi unavyozidi kuendelea kujifunza, na ndio maana ndugu zangu nataka kushare na nyinyi hii kitu ambayo naifahamu trading. Hapa kwenye trading utakuwa millionaire ukitaka, huwezi kufa na njaa kabisa ukijua yani huwezi kufa na njaa kabisa, yani utafanya mambo yako yote unayotaka, kutaka kujenga, kutaka kufanya biashara nyingine, kwenye kuinvest kwenye nini, kote unapotaka wewe. Ya, pesa unatoa kwenye, kuna pesa nyingi sana hapa kwenye forex. Nyingine hii hapa naisubiri mwenyewe Euro USD. So strategy yangu inataka uvumilivu. Unaweza kukaa ukapata trade moja, lakini trade moja hiyo ukaenda nayo wiki mbili. Mimi am swing trader, sio mimi ni swinger, I'm swing baby. Scalp najua scalp, najua day trade na I know everything and nimejifunza vyote hivyo, lakini nimeamua kuchagua swing kwa sababu swing inanipa muda wa kufanya mambo yangu mengine, sio nakaa kwenye nini anasema kwenye screen yani. Sio kila saa kwenye screen tunakuwa niko na mambo mengine nafanya yani ya mambo mengine nafanya, nataka nile raha zangu, sio freedom una trade tu umekaa kwenye computer no, unakuwaga una analyze high time frame, unakuja small time frame una execute trade yako inakaa wiki mbili, wiki tatu. Wewe kazi yako kija kila siku unaangalia tu candle ya daily, sababu nikishaingia kwenye trade naangalia daily tu inaenda vipi. So kwenye ni trade kwenye aina ya trade zote mimi nazifahamu. Hiyo scalp kasoro labda ile ya nini wanasema mshikiliaji, yani unashikilia ni tu yani sio milele, lakini kwa muda mrefu sana, mwaka ya, kuanzia mwaka kwenda juu. Yani kwa soko kulijua tu basi, ndugu zangu, tu hayo tu.